Nafikiri kipindi changu chote cha ufundishaji wangu, nadhani mara nyingi nimepata compliment ya kwamba ni mwalimu mzuri. Lakini haijanifanya nione kwamba sihitaji teknolojia, kwa sababu mtazamo wangu wa kutumia teknolojia ni uzidi, yani uwe kama kisaidizi na uzidi kuboresha ufundishaji au kuimarisha ule ufundishaji wangu. Yani unajaribu kubadilisha mbinu za ufundishaji. Kwa hiyo teknolojia naitumia kama kisaidizi cha mbinu ambayo naitumia. Sasa kuna wengine anaona kwani ni kipi kikubwa kinafanywa? Kama ni group work, na mimi group work ninafanya. Kwani lazima nikahamie kwenye njia ya teknolojia? Au kama ile tool ambayo nilionyesha Padlet. Ile ukiuliza maswala yale yale ambayo ungeweza kuuliza darasani ukayasikia kwa mdomo. Kwa nini ukajipe shida ukafanye ile ya kimtandao? Lakini faida zake tumeziona. Ya kukusanya karatasi au kusikiliza tu unaweza ukayaacha pale pale. Lakini yale naweza nikapata siku nikayakalia, nikasoma, alafu ukasema okay, kumbe hapa pana mwanafunzi alitaja. Ulipomwambia mfano mwanafunzi toa maoni zaidi. Labda mimi zile za BAKIZA nilivyotoa niliposoma, nimeona mtu mmoja akaandika tunataka BAKIZA nyingine ifanyike Pemba. Hatukuwahi kufika Pemba. Si maoni mazuri. Kwa sababu kumbe inawezekana kuna watu wanatamani kwenda Pemba, kila siku kongamano linafanyika Zanzibar. Umeona eh? Kwa hiyo huo ni hivyo. Lakini hatari nyingine ni kwamba dunia imesogea mbele. Wanafunzi ambao tunawasomesha na wao kwanza kama wa kigeni wanatoka mataifa mbalimbali. Wanatoka kwenye nchi ambazo wamezoea kuona walimu wao wanaowafundisha ndio mbinu wanazotumia. Kwa hiyo wakija wakikuta kwamba unafundisha, yani pengine unatumia mbinu za kizamani, wanaweza wasiridhike. Na mimi uzoefu wangu wa wanafunzi wa kigeni ni kwamba wao ni wepesi, sio kama sisi, hawafichi. Wao kama hakuridhika na ufundishaji wa mwalimu, anakuja kukwambia, mimi mwalimu yule sijampenda, na anakupa mapungufu yake, ama mbinu zake mbaya, au haeleweki akisomesha, au unajisikia tu nasinzia simuelewi. Unaona, wao wanatoa zile straightforward feedback zao, sio kama sisi unazunguka mbuyu. Ukiulizwa mwalimu vipi mzuri, okay, yani unaona tabu kusema ukweli, tofauti na wanafunzi wa kigeni. Kwa hiyo inabidi na sisi Waswahili hatukuzoea kupewa yani mrejesho ukaupokea. Mara nyingi tukipewa mrejesho tunakuwa very defensive. Hatutulii tukasikiliza ule mrejesho ambao unapewa. Kwa hiyo kwa kukimbia hayo ni bora yani mtu akajitayarisha katika matumizi ya teknolojia, na si lazima kama wengine wanavyosema, kama alivyosema mara kwanza aliwahi kupata swala, huoni kama hii inafanya walimu wawe teacher centered, maana ukiwa umetumia teknolojia itakuwa wewe ndio uko mbele. Hapana, wewe unaweza kuonesha vipi inatumika alafu unawaachia. Vile vile principle yako ya ufundishaji ile ile 80 80 kwa 20. Ile maana ukitaka kufanya hiyo Pareto style 80 kwa 20. Nimeazima kwenye economics. 80 inakuwa yani mwanafunzi anatumia muda mwingi, mwalimu anatumia muda mchache. Darasa linakwenda. Na chengine, tumeona watu wanavumbua vitu vingi. Kuna Google Translate, kuna vitu kama vya michezo michezo hivi vya watoto au vya kujifunzia lugha. Watu wanatengeneza puzzle, unajiuliza kwa nini vinakosekana vile ambavyo vimetengenezwa na wazungumzaji wa Kiswahili? Kwa sababu ya uoga wetu na kukaa nyuma. Unaona, kwa sababu wengine, kwa nini mfano ukitizama Kigiriki nini au Kiswahili, Google Translate Kiswahili kipo. Mimi ninafanya kazi za tafsiri. Wakati mwingine ukitanzwa katika kufanya tafsiri unaingia kwenye Google, lakini tafsiri unokutana nayo sio, unabaki kulalama tu, unasema hizi tafsiri zimetengenezwa na watu ambao, lakini kwa sababu wale ambao ni wenyewe wenye lugha hawajakuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo wengine wanachukua zile fursa, na ulimwengu ndo unavyokwenda. Watu wakiona fursa wanazifanyia kazi fursa. Wewe usipofanyia kazi fursa, unaweza ukawa mzuri katika kukosoa. Ukitizama cha watu ukasema bora wangefanya hivi, bora ingekuwa vile, bora ingekuwa vile, lakini hufanyi, hutendi, unazungumza. Kwa hiyo wengine akiona fursa ndogo anaitumia na matunda wanayaona.